Surprise kubwa iliyofanyika nyumbani kwa Diamond leo hii ni zawadi ambayo Diamond Platnumz ameweza kumwandalia Zuchu baada ya kuwa mwaka mpya umeingia, kwani Diamond Platnumz aliweza kuahidi na kusema kwamba mwaka huu utakapoanza tu atafanya surprise kwa kipenzi cha roho yake ama mpenzi wake ambaye si mwingine tunajua ni Zuchu all the way from WCB Wasafi Usafini. Sasa kama tunavyojua Wasafi kwenye masuala mazima ya matukio yao ama sherehe zao na pati zao huaga wanazifanya kiutofauti na ubunifu, lakini pia na gharama inakuwa ni kubwa sana. Sasa Diamond Platnumz ameandaa house party ama ni party ya nyumbani ambayo imehusisha mastaa tofauti tofauti kutokea maeneo mbalimbali. Tumeweza kuona watu kama vile wakina Dida, wakina Diva the Boss, wakina Juma Lokole, Baba Levo, Mama Dangote, Esma Platnumz, bila kusahau Aristote pamoja na watu wengine kama kina Jux, Jay Melody, Nandy pamoja na wengineo wengi waliweza kuhudhuria kwenye house party hiyo ambayo Diamond Platnumz binafsi alikuwa ameagiza zawadi ya chaini yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50 za Kitanzania, ambazo aliweza kuagiza cheni hiyo iliyonakshiwa kwa madini ya dhahabu pamoja na diamond, lakini bila kusahau na madini mengine ya Master Ice ambayo yenye gharama na thamani kubwa sana. Madini hayo yaliweza kwa pamoja kutengenezewa cheni ambayo ina jina ya Zuchu. Basi Zuchu ameweza kufurahi na kuonyesha ni kwa namna gani amekuwa surprised kwa zawadi kubwa ambayo bosi wake tajiri Diamond Platnumz ameweza kumzawadia na kwa kumfanyia surprise ya party fulani hivi ya kinyumbani ambayo hii Zuchu mwenyewe hakuitambua, ilikuwa kama ni upande wa surprise tu kwake. Basi mashabiki wamekuwa na komenti nyingi sana huko mitandaoni kwa tukio hili ambalo Diamond Platnumz amelifanya, na baadhi wameweza kucomment na kudai kwamba Diamond sasa hivi anaonekanika ameshikwa vilivyo na Zuchu, kwa sababu tunamjua bwana Simba huaga ni mtu wa totos, madada, madem tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi Zuchu inaonekana kwa asilimia 90 ameweza kumshika Diamond Platnumz na hafurukuti. Mtoto wa Kizanzibari amefanya yake. Sasa Diamond Platnumz amekuwa akitoa zawadi nyingi, na hii sio mara ya kwanza kwa Diamond kuweza kumpa Zuchu zawadi. Tumeshuhudia mara kadhaa, lakini hata pia ameweza kumchukua Zuchu na kwenda naye kuenjoy naye ma vacations sehemu tofauti tofauti kama vile Paris, French, lakini pia bila kusahau sehemu kama vile South Africa kule Pretoria na baadhi ya miji kama Johannesburg ambapo Diamond Platnumz ameweza kwenda kuenjoy na mpenzi wake na kula bata, na sisi tumekuwa tukishuhudia picha pamoja na video clip mbalimbali ambazo walikuwa wakizipost wakati wakienjoy na kufanya mabata yao huko. Sasa tu mimi nikukumbushe, ikiwa ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel hii, basi usisahau kusubscribe, maana yake kwa kufanya hivyo utakuwa umejiweka karibu nasi na kupata taarifa zote na updates zote kali kuhusiana na habari za entertainment, lakini pia bila kusahau na masuala mazima ya sports ambayo tutakuwa ukiyapata hapa hapa kila siku. Mimi niseme tu till the next time, have a good time noma, na utakuwa umetisha kinoma noma.